Shalom shalom, watu wa Mungu popote pale ulipo na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu amenipa neema ya kukuongoza sala ya asubuhi, sala ya saa 12 asubuhi. Sala hii ni sala ambayo mamilioni ya watu tungejua, tungeuona utukufu wa Mungu kirahisi. Ni sala ambayo Bwana Yesu ametufundisha, na sisi tunapoamua kuwa wanafunzi wake lazima tufate kile alichokisema, alichofundisha na alichotuongoza. Maana wanafunzi wa Yohana walikuwa wakifundishwa namna ya kusali. Basi na wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia, Bwana, na sisi tufundishe kusali. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:9 mpaka 13 tunamwona Yesu Kristo akiwafundisha wanafunzi wake kusali, akiwaambia mkisali salini hivi. Kwa hiyo sala hii ndo sala ile ile ambayo Mungu kwenye neno lake akasema omba katika kusali. Kama ni sala moja ambayo Yesu alifundisha na anatuambia tuombe katika kusali. Sasa swali la kujiuliza, maombi ni nini na sala ni nini? Sala ni utaratibu maalum ambao Yesu ameuweka ili dunia nzima ifate. Na sala ni moja tu ambayo Yesu Kristo aliifundisha wanafunzi wake, ila maombi ni mengi. Suleiman aliomba, Yesu Kristo aliomba, lakini tunaona wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wakisali. Lakini tunaona Kornelio alikuwa akisali, Daniel alikuwa akisali. Tunaona yule mtoza ushuru na yule Farisayo wakipanda madhabahuni kusali. Kwa hiyo kuna sala. Sala huwa ni utaratibu maalum wa maneno yale yale yanayojirudia maisha yako yote, na sala ni ile ile, haijawahi kubadilika Baba yetu mpaka unakufa duniani. Lakini maombi yanabadilika kulingana na uhitaji, hali na mazingira. Yanabadilika kulingana na nini unahitaji, muda gani, saa ngapi, na unaomba kwa ajili ya nini. Unaweza uombe maombi ya shukrani, ya rehema, ya kumtukuza Mungu, maombi ya kuomba dua au kuomba kitu chochote. Yanaweza yawepo maombi ya kuomba rehema, yanaweza yawe maombi ya kumsifu Mungu, yanaweza yawepo maombi ya kuvunja au maombi ya vita. Kwa maombi yanaweza kutofautiana, maombi yanaweza kubadilika, maombi yanaweza kuwa ya aina tofauti, na maombi ya watu yanabadilika na ni ya tofauti, lakini sala ni kwa kila mtu. Kwa hiyo ndio maana nakuasa popote pale ulipo, usipuuze kusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni kila saa 12 asubuhi, kila saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Sasa lazima tusali aidha mara 3, aidha mara 7, aidha mara 9, inategemea wewe unataka. Ukisali mara 3 ni sawa, ukisali mara 7 ni sawa, ukisali mara 9 ni sawa, kwa sababu hizo ni namba za Mungu. Ukisali mara 12 ni sawa, kwa sababu tunaona namba 3 ni namba ya Mungu, Utatu Mtakatifu. Namba 7 ni namba ya mapumziko, ambapo pia ni mbingu saba, mbingu ya saba ambako Mungu anaketi. Lakini namba 9 ni namba ni saa ya sala. Namba 9 tunaona Petro, Yakobo na Yohana wanapanda saa 9 kusali, muda wa sala, saa ya sala. Tunaona namba 9 ni ukamilisho, kukamilika kwa kitu. Mimba inatungwa, inatimiza miezi 9 ndo inazaliwa. Tunamwona Yesu alikata roho saa 9, ina maana alimshinda shetani akatimiza. Tunatimiza yote katika namba 9. Lakini 12 sana sana ni namba ya makabila 12, ya wanafunzi 12, nyota 12 za Yesu, vilemba 12 vya Yesu. Kwa hiyo ni utukufu juu ya utukufu, na ni namba ya ufalme wa Yesu Kristo juu ya makabila 12 ya Israeli. Sasa twende moja kwa moja tuingie kwenye sala. Kwa hiyo popote pale ulipo, piga magoti tukasali sala hii, alafu nitakuelekeza namna ya kuomba katika kusali, na nakupa uhakika kama hujawahi kujibiwa utajibiwa kirahisi.
Kama ulikuwa hujawahi kumuona Mungu, utaanza kumuona. Kama ulikuwa unachezewa na wachawi, wachawi wote watakufa kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unalogwa, wote waliokuloga wataanza kula nyama yao wenyewe. Kama ulikuwa una madeni yatayeyuka. Ulikuwa una kazi, utapata kazi kirahisi. Ulikuwa ni kilema au ni kiwete, utatembea. Kiziwi utasikia, kipofu utaona. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya maelekezo ninayokupa utamshuhudia Yesu akifanya mambo makubwa, kwa sababu si mimi ninayefanya, bali yeye aliyetoa maelekezo ya kusali sala hii, na mimi naamuru kwa jina lake kama mtumwa wake mambo makubwa ya kupate kirahisi kwa jina la Yesu. I love you so much. Tupige magoti kwa imani na tusali sala ya Bwana kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, baada ya kusali sala hiyo, sasa ni wakati wako wa kuingia kwenye maombi katika kusali. Maana maandiko yanasema omba katika kusali. Maandiko hayajasema omba katika kuomba, yamesema omba katika kusali. Maandiko hayajasema sali katika kusali, bali maandiko yanasema omba katika kusali. Sala ni moja tu ya Mungu, ya Yesu mwenyewe aliyewafundisha wanafunzi wake. Na wewe ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima ufate yale aliyoyafundisha, na ukiona hauyafati, basi jua unajipoteza mwenyewe. Sasa twende moja kwa moja, alafu nikuelekeze kwenye ile Mathayo 6:9 mpaka 12, ufanyeje au uombeje katika kusali. Tunaona sura ya 9, I mean sura ya 6 ule mstari wa 9 unasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo hapa mwanzo lazima umtukuze Mungu na utukuze ufalme wake na uite uje hapa duniani na mapenzi yake yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni wewe ukombolewe. Mapenzi ya Mungu wewe uokolewe. Mapenzi ya Mungu wewe usamehe. Mapenzi ya Mungu uwe mtakatifu. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe uokoke na umjue Yesu Kristo. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, uwe mtu mkuu, jina lako likue, utawale na kufanikiwa. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya njema. Ni mapenzi ya Mungu utukufu wa Mungu na nuru ya Yesu Kristo iangazie watu wake. Kwa hiyo lazima tujue kwenye ufalme wa mbingu tuna mfalme wa falme ambaye ni Baba. Tuna kiongozi mkubwa ambaye ni Yesu Kristo, na tuna rafiki na mshauri na mwalimu ambaye tumeachiwa hapa duniani ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa lazima tukijua majukumu yao, ufalme wao unakuja hapa duniani kwa kukaribisha. Na ufalme wa Mungu unatimilika hapa duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu baada ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu, yeye amepaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume. Sasa Roho Mtakatifu yuko hapa mpaka kipindi cha unyakuo. Baada ya unyakuo wa miaka 7, hapo ndipo baada ya dhiki ya miaka 7 tunaona unyakuo utakuja. Yesu atashuka mawinguni, atawanyakua watu wengine, watafufuliwa kwa ajili ya utukufu wa mbinguni kwenda kwenye paradiso, mbingu ya tatu, kula na kuenjoy na Yesu. Lakini wengine sasa watafufuliwa kwa ajili ya hukumu na jehanamu, wale waliotenda mabaya. Na tunaona baada ya unyakuo huo wale watu kupelekwa jehanamu, Yesu atashuka tena na Yerusalemu mpya, atatawala dunia yeye mwenyewe kwa miaka 1000. Ina maana na watakatifu wote watakuwepo. Baada ya miaka 1000 tunamuona shetani anafunguliwa tena aje kuudanganya ulimwengu na aje kuwadanganya watakatifu. Baada ya hapo ya miaka 1000 atafungwa na kuharibiwa, atateketezwa kwenye ziwa la moto. Maisha ya mwanadamu lazima tujue historia, tujue utaratibu, tujue nyakati za mwisho zinakaribia, tujue haya yote ni ya kweli na yatatokea. Kwa tunapoanza kuyaamini, tunapoanza kutembea na kujua siri zote za ufalme, tukauomba uje hapa duniani, ina maana tutaanza kuexperience hali za tofauti, hekima za tofauti, maarifa ya tofauti, nguvu ya tofauti, mamlaka ya tofauti, na hapo ndipo utaanza kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Lakini tunaona unachotakiwa kuomba cha pili, omba mapenzi ya Mungu yatimie, hiyo tayari. Cha pili, utupe leo riziki. Omba riziki. Unataka nini? Madeni yalipwe? Unataka biashara? Unataka kazi? Unataka huduma? Unataka kuwa nani duniani na kufanya nini? Kwa sababu maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote. Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitafanya nini? Bali tafuta ufalme wake na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Kwa wewe kazi yako ni kumwambia Mungu nataka 1 2 3, na yeye atakutimizia. Lakini ili atimie, kwanza timiza haki ya Mungu, mapenzi ya Mungu, kwa kufanya yale yanayompendeza na yanayoendana na ufalme wake. Lakini kitu cha tatu, mwambie akusamehe makosa yako na wewe pia wasamehe waliokukosea. Omba msamaha, lakini wasamehe waliokosea, kwa sababu usipowasamehe wao, ndio maana mstari wa 14 huko mwisho anakwambia mkiwasamehe watu makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Lakini msipowasamehe, mstari wa 15, na nyie Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Lakini pia baada ya kuomba msamaha na kusamehe, lazima umwambie Mungu asikutie majaribuni na kuopoe na yule mwovu Ibilisi. Watu wengi kwa sababu ya majaribu tumemwasi Mungu, tumemwacha na tumeamua kwenda kwa waganga, wengine kumwabudu shetani. Sasa leo uyashinde majaribu. Leo uyashinde majaribu na umwambie akuopoe na huyo mwovu anayeweza kukudanganya, anayeweza kukushawishi. Maana tuliona kwenye Mathayo 4:1 mpaka 11, shetani mwenyewe anamjaribu mwana wa Mungu Yesu, lakini Yesu, kwa sababu shetani hakuwa na kitu chochote kwa Yesu, Yesu alimshinda kwa neno. Na wewe leo ukijifunza kusoma neno, ukijifunza kumwomba Mungu na ukakesha na kuomba, hatokutia majaribuni. Ndio maana tunaona Yesu amepanda na wanafunzi wake kuomba, Petro, Yakobo na Yohana. Sasa yeye akiwa kwenye kuomba, anarudi anawakuta wamelala, akamwambia amka muombe na kukesha, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo umwambie Mungu asikutie majaribuni, lakini kwa kuchukua hatua. Jifunze kuomba usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Jifunze mida hiyo uombe kwa imani, hata at least masaa 2 au saa 1 au masaa 3, au kama ukiweza kukesha. Lakini pia jifunze kusoma neno, kwa sababu neno ndio litakalo kutetea kuyashinda majaribu kama Yesu alivyomshinda, lakini pia alivyookoka na yule mwovu Ibilisi na akamwacha kwa muda. Lakini mwisho wa mwisho lazima uwe tayari kumwambia ufalme wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako. Mwambie Mungu, naungana na wazee 24, naungana na wenye uhai wanne, naungana na jeshi lote la mbinguni, jeshi lote la watakatifu, mfalme wote wa mbinguni, na kutukuza wewe, kwani wewe ni mfalme wa wafalme. Mwambie hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zote zimejaa utukufu wako na nguvu zako. Ninakutukuza, ninakuinua. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, uliyekuwepo, uliyepo na ujaye. Unapozidi kumtukuza kama jinsi masherafi na makerubi wanavyomsifu na kumtukuza, jinsi wazee 24 wanavyoinama mbele zake na taji za dhahabu, na Mungu atakuvisha taji na utaanza kuona mambo makubwa hapa duniani, na mwisho wa mwisho mbingu utaiona kirahisi. Nataka nikwambie rafiki yangu, haya ninayokufundisha huenda hujawahi kuyasikiliza sehemu Au huenda ni kama elimu ngeni na elimu mpya kwenye maisha. Lakini ninachokuambia ni kitu ambacho ni sawa, ni halali na kitakusaidia kwa jina la Yesu. Yesu amenipa hekima yake, amenipa moyo wake wa adili, lakini pia amenipa akili yake ili nikufundishe mapenzi yake, ili uzidi kumpenda, kumjua yeye na kumwamini yeye. Mimi ni binadamu tu, lakini natumika kama chombo chake ili nikufikishie taarifa zake kwa jina lake. Yesu akusaidie, akupe neema isiyo ya kawaida. Lakini pia nikukumbushe rafiki yangu, usiache kusali sala hiyo ya Bwana Baba yetu mara tatu, saa 12 asubuhi, saa 9 mchana, saa 12 za jioni. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kufunga siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, masaa 9 au 12 au 24. Lakini pia usiache kutuma maombi 12. Maombi mengi nimeyaombea na wengi wamejibiwa maombi yao. Lakini pia usiache kutuma maombi au matatu. Unaweza utume matatu, unaweza utume maombi 9 au 7 au 12. Lakini ukituma maombi 12 ina maana ni maombi ya mwaka mzima, na Mungu atakujibu na kutendea. Na kwenye kuomba maombi au kuandika maombi, andika kama ambayo umeshajibiwa. Mwambie Yesu Kristo Bwana wangu, nakushukuru kwa kunipa kazi unayoitaka ni kazi gani, kwa jina la Yesu. Yaani wewe andika kama mtu uliyekwishapokea. Ulikuwa unataka kulipa madeni, mwambie asante Yesu Kristo Bwana wangu kwa kulipa madeni yangu yote kirahisi, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni fedha kiasi fulani, iandike kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, maandiko yanasema omba katika kusali, naamini umepokea, yatakuwa ya kwako. Lakini pia omba na kila ombalo kwa jina la Yesu, aminini mmelipokea na litakuwa la kwenu. Kwa hiyo wengi kwa nini hawapokei? Kwa sababu hatuamini tumepokea. Na kuamini tumepokea ni pale tunaposhukuru kabla ya kupokea, tunapokea. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo watu tunaweza tufanikiwe kabla ya kufanikiwa, kwa sababu tunatembea kwa imani. Na tukiwa na imani tunakula mboga zote. Tukiwa tuna imani tunakula mboga moja. Tukiwa tuna imani tunatembea na uhakika. Tusipokuwa na imani hatuna uhakika wote duniani. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida. Lakini nikukumbushe, nina vitabu, lakini nina ushauri, lakini pia nina maombezi. Usiache kunitafuta. Vilema wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana wangu, kipenzi cha moyo wangu. Lakini pia watu ambao ni maskini wanakuwa matajiri. Watu ambao walikuwa na madeni yanaisha kirahisi kwa kulipa au kulipwa. Lakini kuna watu walikuwa hawana ndoa, wanapata ndoa kirahisi. Kuna watu ndoa zilikuwa zimevunjika zinarudi kirahisi. Kuna watu ambao walitaka kuwa maarufu, kwa watu wakuu, wanapata kirahisi. Kuna watu ambao walitaka kuwa viongozi wakubwa, kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuwa mabilionea na mabilionea. Mungu amenipa neema nikuombee, nikubariki, ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Mimi naamini yote kwa Yesu yanawezekana, na kwa yule anayeamini. I love you. Jesus loves you so much. In Jesus' name. Amen. Shalom.